Mimi kama kawaida ndugu yangu. Mimi mapema tu. Sema leo nimechelewa kidogo. Niulize kwa nini nimechelewa kidogo.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu mchana huu nimesikia kuna watoto wanalukaluka humo ndani humo. Nasikia kuna watoto wanalukaluka humo ndani hata kwenye msimamo wa ligi msimu uliopita. Kuna mtu alikuwa anagombea nafasi ya tatu, yani alikuwa king'ang'anizi kama kupe. Mwisho wa siku akakamata kweli nafasi ya tatu. Alafu shoga yake yule alikuwa anang'ang'ania na nafasi ya tatu yule kaishia nafasi ya nne. Alafu hao wote wawili wanaorukaruka saa 10 kamili ya jioni, wote wanakwenda kushiriki kombe la Luza wote la watu waliofeli. Kwa hiyo hao wote wamekutana pipa la mfuniko hawa. Na ndio maana ukiangalia hata TFF wajanja wakaona tukimtanguliza Yanga cheze saa 10 fainali mechi ya watu wazima ya wakubwa hii. Alafu mechi ya watoto ichezwe saa 1. Watacheza peke yao ndani, watu wote watasanuka. Sasa TFF akaona sasa hapa bora tufanye kiingilio, waenda kalipie Yanga, alafu hii timu ya nyongeza ya mchana hii Yanga watakwenda waingie ama wasiingie. Lakini kiuhalisia kabisa mechi inayotazamwa na ulimwengu ni Yanga dhidi ya Azam wakiwa wafunga madishi full stop.
Na ndio maana umewahi kuja kuangalia.
Mimi mnavyoniona mimi nimewahi kuja hapa. Nakuja kuingia ndani saa 12:30.
Sio kwamba naingia kuwaona bwana.
Kuangalia nini? Yaani kaangalia kombe la Luza, kombe la shirikisho.
Ukaangalie mashine ya SGR.
Mimi Tanzania hii sina mtani.
Unaenda kumwangalia Debra.
Nimesema hivi, Tanzania hii sina mtani. Mimi mtani wangu inatakiwa awe mshindani kwenye ligi. Bwana, mimi nimetangaza ubingwa bado mechi ngapi mbele? Ndio ujue mimi sina mpinzani katika Tanzania. Nimetangaza ubingwa 2023-24. Nina mechi zangu kama 6 mbele huko. Hapa nina mshindani tena hapo. Angalia juzi nilivyomwamba wamba ndani, ana ushindani tena yule. Huyo Debora mwenyewe mlikuwa mnasema mpaka mpira unakwenda kuisha. Haja wewe bwana, wewe acheni kuwakuza watu majina bwana.
Yule ni Debri Fernandes.
Embe semeni embe, mapapai semeni mapapai. Haiwezekani unaliona kabisa papai unasema hiki kiazi. Haiwezekani shehe. Yule anaitwa Debora. Sasa mnavyosema Fernandes, mnavyojua Fernandes anacheza Bernabeu Old Trafford kule. Yule anaitwa Fernandes.
Lakini shughuli yake ulipata bwana.
Shughuli itoke wapi?
Uliona ile shughuli yake?
Nimekwambia mpaka dakika 90 hajapiga shoot on target hata moja. Hapa kuna mchezaji mle amedufuliwa mle, hamna wachezaji mle. Na ndio maana tunawaambia mnamo tarehe ngapi? Tarehe 8 tunakukaribisha kiumeni. Bwana nani juzi kaondoka mbabe. Na hapo refari kidogo kaegemea kwa watoto wa Mudi. Vinginevyo nilikuwa na mkanda 4 mimi.
Wanasema mlio walinyima penalti bwana.
Tena watoto wa Mudi kwanza lile domo lile wakiendelea kuchonga, tutapeleka barua TFF turudiane, maana katikati hapa hamna mechi yoyote. Maana sisi ratiba yetu ishatoka. Mechi ya kwanza tunakwenda kucheza tarehe ngapi? Tarehe 29, si ndio hivyo? Sasa tarehe 29 leo tarehe ngapi? Leo tarehe 11. Sasa kuna siku ngapi huko mbele? Sasa wakiendelea kuchonga, tunapeleka barua TFF pale. Naomba tukiputa tena mechi nyingine zidi ya watoto wa Mudi. Nakuja kumkanda tena hapa. Na namuomba refa siku awe fair kama sijamkanda 7 siku hiyo mimi. Sasa wewe hujaona migoli ile ya Winome ya nani ya Aziz Ki hujaliona katikati ya uwanja mpira unaenda wenyewe tu. Yule golikipa utazama ule ule mpaka unaenda nao. Wanakuambia offside. Mpira umepigwa katikati ya uwanja kwa unaenda wenyewe tu. Hapo wanasema offside.
Wanasema mlipelekewa moto wa kutosha.
Nani kapelekewa moto? Sema nimempelekea mtoto kifuru fumbi. Unajua kuna kifuru fumbi na moto. Mtoto wa Mudi nimempelekea kifuru fumbi akawa onani mle shehe.
Ufumbi ni nini?
Nimekwambia kifuru fumbi, wewe mtafute mwewe yoyote akwambia maana kifuru fumbi ni nini. Hata hapa Dar es Salaam hapa kuna kifuru fumbi fulani hivi kinazungukaga kinakuaga na majani matakataka.
Wewe ndio rais wa Wahehe, tuambie.
Baba kikikukuta hicho. Yaani utajuta kuzaliwa, kinatandika kinadufua.
Kifurufumbi iko.
Kifuru fumbi iko. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, naomba TFF ngao ya jamii ikiwezekana wanigee kabisa nikae nalo kabisa. Huyu mfunga madishi Azam anatokaje kwa mfano mfunga madishi huyu? Wanasema eti kampiga nani? Kampiga nani kule? Nani? Costi.
Goli 5 zile.
Sasa kwani jamani, toka lini Msambana akacheza mpira? Nenda Tanga kule nyumba ya kwanza pili mganga. Sasa toka lini mkosi akacheza mpira?
Wewe waogopi?
Wewe bwana wewe nenda Tanga. Nenda Tanga kule nyumba ya kwanza ya pili ya tatu mganga. Hao ndio Costi hao. Sasa leo wanakwenda kukutana wote sasa. Wote wanyama watupu. Mtoto wa Mudi anajiita Simba, ana kimbwe, ana kisimba hapa. Sema Mudi mlafi, kala mbavu, mabandama, mapupu, figo imebaki bichwa tu. Alafu huyu kocha ana kimbwe kipo hapa. Sasa leo wanakutana wote mrambe wote wanyama watupu humo. Kwa hiyo sasa tuambie mechi ya saa 10 mimi siwezi kuangalia. Mimi
Wewe uangalia
Bora umekuja mapema.
nimekuja hapa kwa nikiza waliokuwepo mtaani huko. Waje, maana kuna watu wanajua leo Yanga icheze na cheza kesho. Sasa niwaambie mechi yetu sisi ya watu wazima, watu wakubwa, kombe la klabu bingwa. Wewe tunavyozungumzia klabu bingwa mnajua jamani kombe la shirikisho kesho kutwa TFF nani? CAF analifuta. Hilo kombe la ushiriki hilo. Kwani Sikia kafu juzi amepata wanakuambia kombe hili la watoto hili. Wanakuambia nataka kulifuta, wanakuambia linawafilisa lina hata dhamini. Nitafutie mdhamini ambaye nitafutie mdhamini anayedhamini kombe la shirikisho. Nimekwambia hivi, toto la Mudi hili katika maisha ambao wamefeli, watoto wa Mudi wamefeli. Kwa hiyo sisi hatushindani na watoto wa Mudi. Unaona bana? Sisi hatushindani na watoto wa Mudi. Yaani mimi nishindane na watoto wa Mudi? Yaani mimi nishindane na watoto wa Mudi?
Huwezi kushindana nao kabisa.
Nani? Kwa lipi mtoto? Kwa hiyo mtoto siku zote atazurura kuanzia asubuhi mwisho saa 12 anarudi nyumbani. Haya, mtoto wa Mudi ikifika saa 12 ukimwona humo ndani, niitwe Bobi mimi. Wote wanarudi nyumbani, ndio watoto hao.
Wanasajili striker mwingine.
Striker kutoka wapi? Striker kutoka wapi? Labda wataanza kuchukua tena vichekechea, maana watoto wa Mudi katika msimu huu kusajili malasta, kusajili vichekechea vya under 20, humo ndo level zao. Hawawezi kusajili kama kina Aziz Ki. Hey, kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Kwanza sisi kuongea na watoto wa Mudi sasa tutaki, yani kidogo bwana tuongee na wafunga madishi Azam. Maana huyu napanda naye ndege, naenda kushiriki michuano ya kimataifa ya kilabu bingwa. Kwa hiyo Coast na watoto wa Mudi hizo ndo level zao. Itakuwa wale wakikaa wa organize wao wanaongea pamoja, lakini sio mimi. Mimi sio level yake.
Feitoto ana jambo lake leo.
Sasa ushasema kwanza ni mtoto, afu leo nimesahau Pampers. Unakumbuka juzi nikwambia nitakuja na Pampers ya Feitoto? Sema nimesahau. Ushasema mtoto. Zile Pampers ambazo nilizibeba juzi zile zote nimewavisha kina Debora, zote zimeisha. Zote.
Mchezaji ambaye anatajwa sana Afrika sasa.
Kwenye nini? Kwenye michuano gani? Kwanza wewe Feitoto inategemea na kakutana na nani? Kwani kwenye kombe la FA tulokutana Zanzibar Feitoto kuwemo mle? Sijamkanda kule.
Kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns anakuambia hakuna mchezaji mkali kama Feitoto.
Inategemea na muda unaoongea muda gani. Kama alikuongea saa 12 kasha kunywa ulaka kashalewa huyo kaka. Ukizungumzia wachezaji wapo Yanga kaka. Yaani huyo alomhoji wewe huyo. Sasa wewe kama ulimhoji saa 12 nenda kamhoji saa 7 mchana uone kama atarudia tena. Yaani wewe ukimhoji mtu hata mtoto wa Mudi ukiwahoji mchana na ukihoji saa 12 jioni. Maana anachokuja kujibu tofa jioni anakuwa kashakunywa pombe inaitwa rubisa, anakuwa kashalewa. Baba, unaongea na watu ambao Feitoto kakamata nafasi ya pili, eh? Ukiangalia wamekwenda kushindana na Aziz Ki kwenye tuzo za TFF. Aziz Ki kamgudulia mbali. Jamani, nani kushinda?
Kisasi ni haki wanasema Azam.
Na unavyosema kisasi, mimi kazi yangu leo ni mimi leo tunakwenda kukutana. Kwanza leo msiseme tunakutana Azam dhidi ya Yanga. Sema tunakwenda kukutana baina ya wanunua juisi dhidi ya wauza juisi. Kwa hiyo juzi kazi yangu ilikuwa kubutua zile Mo Energy na kwa nimezibutulia mbali. Sasa leo ni zamu ya Azam Energy na zile naona kuzibutulia mbali. Kwa hiyo leo Azam leo nakwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya. Azam kazi yao mpira ukikushinda una mambo mawili tu. Aidha ubebe delu kauze juu ka ice cream au uchukue spanu kafunge madishi. Hiyo ndo kazi ya Azam. Lakini mpira tuachieni sisi jamani. Wanavyosema kisasi kisasi, kwani nchi ina kisasi jamani? Sisi tunakuja kutandaza soka. Tunakuja kumuonyesha kwamba pira linapigwaje pigwaje. Tunakumbuka hata siku ile Mudi, watoto wa Mudi walisema wamemdufua APR, wanakwambia wanakuja kutuambana sisi. Nani kawambwa nani huko? Na mbeleko juu imetembea. Mtoto wa Mudi marefari kama ataacha kumbeba. Yaani nakwenda kutangaza msimu huu mapema. Yaani nakwenda mzunguko wa pili tayari kombe tayari mimi ninalo.
Kuna mtu ananong'oneza, mbona anaiongelea sana Simba wakati leo anacheza na Azam?
Naiongelea kwa sababu ni watu waliofeli katika maisha. Hebu angalia sasa hivi vijora. Sasa wanacheza saa 10. Yaani itakiwa kwanza sasa hivi wao ndio wa kwanza kufika, lakini tunafika sisi wanjano tunaocheza saa 1. Alafu wao wanacheza saa 10 na ruka ndani saa 10. Mpaka sasa wao wenyewe wako mtaani wanaona uvivu. Wanasema yani tukaangalia timu ambayo inashiriki inatafuta nafasi ya tatu, timu ambayo inakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho. Na ndio maana ukiangalia hata ujaji wao, yani wanakuja basi basi tu kama anasukumwa vile. Lakini sisi tunakuja kujiamini. Tunakuja kuchukua ngao ya jamii kwamba utakuwa mwendelezo mzuri au itakuwa mafanikio mazuri kwenda kunyanyua ndole ya ligi kuu mara ya 4 mfululizo.
Tupangie kikosi ambacho tunaenda kukutana nacho, kinaenda kumpiga au kucheza na Azam FC majira ya saa 1 usiku.
Kosa ambayo tumelianza ile ilikuwa lini ile? Ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 8.
Tarehe 8.
Lile kosa ambao tulimtandika yule mtoto wa Mudi lile. Yaani sitaki hata tubadilishe. Kosi letu lile lile, akina Andambwile, akina Duke, watu wanakwenda kwanza. Labda kama tutachange kidogo tu, unaweza kukuta leo Pacome kaanza au anakaanza benchi. Au unaweza kukuta mtu mwenye hasira zake Chama alitokea benchi, au leo unaweza kukuta kaanza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sitaki tukibomoe. Mimi namuomba Gamondi ampelekee moto Azam FC, eke mfunga madishi. Kosi lile lile. Yaani mimi kwa kikosi kile cha juzi, mimi sina hata haja ya kupangua pangua. Yaani mimi naona kabisa mtoto huyu nani Azam eke mfunga madishi. Kuna haja gani kwenda Kupangua. Kwanza ukiangalia huko mbele hamna hata ligi. Nipangue pangue kwa nini? Tups yetu ile ile. Tunamnyoa goli tatu, alafu tunamuuliza vipi tuendelee ama tusiendelee? Sasa nimgaragaze nyingi. Naweza kukuta nikamgaragaza tatu, kama anataka naweza nikamgaragaza zingine mbili zikawa tano. Kwa hiyo sina hata haja, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Unamzungumziaje Gamondi, kocha wa Yanga?
Sema pila Gamondi, pila Argentina, professional mpira. Yaani si ukisikia tunaleta makocha tunaleta.